Halo, poa sana.
Hello, vipi? Ezra mwenyewe.
Eh,
Hii ni KAKAJAYONLINE.
vipi bana?
Poa sana.
Niambie.
Timwa tukuvutie mwanangu, manake mishe tunaona movement nyingi sana.
Eh,
Sasa bro, kuna chupa kuliachia na tunaona linafanya vizuri sana.
aha, aha.
Wewe na Mr. Seed.
Eh,
Mi ningetaka kujua ukarimu wenyu na uliweza kumfikiaje na mkawa mmetoa hit kali ambayo tunaiona sasa hivi.
ule ndugu yangu tumejuana miaka mingi. Sasa nilimtafuta tu nikamwambia saa hizi nataka kuingia kwenye mziki, kama tunaweza fanya kitu, na akakubali tukaifanya.
Idea ya kutoa kama ni Afrobeat hivi, right?
Akawa ni amapiano tu, ya amapiano gospel hiyo.
Mapiano, sio?
Yeah.
Wewe ndio ulikuja na hiyo idea ama mlikaa chini mkatoa alafu ikawa namna ambavyo tunaiona?
Mi ndo nilikuwa nataka hiyo idea kwa sababu ile mimi ni mtu natoka kwenye background ya dance. Sasa nilikuwa nataka kitu ina energy, kitu tu ya dance.
Ndivyo.
Yeah.
Okay.
Mm.
Juzi juzi tuliona Ezra akiwa kwenye kanisa, right?
Yeah.
A lot of questions zikawa zimetokea sana, watu wakahisi ni kiki. Mimi ningetaka uweke watu wazi. Ni kweli Ezra sasa yuko kwenye ako njia za Mungu. Sisemi ulikuwa kwenye nani, unajua watu wanaongea sana. Kwa hiyo ni
Ni kweli nilikuwa kwenye dunia, lakini sasa niko kwenye njia kabisa za Mungu, nimeshikilia kabisa kabisa.
aha, okay.
Sasa tunapiga injili, tunasukuma injili mbele, tunasema injili iende mbele, ifikie watu wengi na watu waweze kuingia kwenye njia, yani waishi maisha positive, we live the positive life on a mission to depopulate hell and populate heaven.
Sasa ndio hivyo. Ni kweli.
Yeah.
Ezra, mimi ningetaka kujua mpenzi wa kwako amecheza asilimia ngapi kuhakikisha kwamba anakusupport kwenye njia zako za muziki?
Yuko supportive.
Aha.
Yeah.
Alright. Sasa watu tegemee nini? Manake sasa umeachia ngoma moja, watu wanatarajia nyingine ama kwanza tusikilizie hiyo alafu baadaye tutakuwa nakuja na nyingine.
Wasikilize sikilize hiyo, lakini ingine itakuja.
Aha. Okay.
Yeah.
Collabos ni Kenya ama kuna plan zingine za kutoa mpaka nje?
Lazima tutafika nje, lakini tunaenda polepole polepole, hatutaki kukimbia sana.
Ehe. Hii ngoma ambayo umeitoa watu unahisi wameipokea namna ambavyo ulikuwa unatarajia?
Wameipokea vizuri, nashukuru wameipokea vizuri, inapata airplay, inapata kuchezwa nini na nini.
Ehe. Ni kweli.
Ikiwa ngoma yangu ya kwanza, nashukuru sana bana.
Alright.
Aha,
Manake baadhi ya vijana ambao mlikuwa mnafanya dancing nao kitambo hivi, wengine washatua nje na watu ni kama wanamisi ile togetherness ambayo mlikuwa nayo.
aha.
Sasa unaweza wajibu aje?
Unajua watu wana grow na saizi watu wako huko, kila mtu anafanya mambo yake kando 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 kando. Wale wako huko walianzisha group yao, wanafanya mambo yao, wengine wamebaki bado wanafanya dance. Ile tu watu wameenda, kila mtu anafanya mambo yake.
Okay.
Yeah.
Ezra, ningetaka kujua ratiba yako iko aje?
Aha.
Ukiamka vitu gani unazifanya? Manake wewe ni mtu ambaye una move sana. Sasa ningetaka kujua ratiba yako huwa unaipanga aje tangia asubuhi?
Na mi nikiamka kwanza maombi, alafu natoka naenda, unajua mi ni mwanabiashara, nakuwa na mambo tofauti tofauti, mikutano nafanya ya hivyo.
Ndio. Naam. Kaka, unajua tumeona uko na shemeji na watu wanauliza mtoto lini, ama kwanza tutulie kwanza.
Watulie watulie kwanza bana, tufanye fanye mambo kwanza, tujipange pange, alafu hiyo ingine itakuja.
Ndio. Okay. Ni kitu gani ningetaka kuambia mpenzi wako na maybe hujaipata ile nafasi ya kumwambia, na kwa sasa tunafanya interview, kitu gani ambayo ungetaka kumshukuru ama hujaimwambia na ungetaka kumwambia leo hii?
Kumweleza tu kwamba tu ile nampenda.
Okay. Sasa mimi nashukuru sana kwa time yako.
Na mafans pia waelezee kwamba wa wa like, wa leave pia comment.
Naam, naam. Kwa hivyo hiyo ndio official YouTube ya kwako, sio?
Hiyo ndo official YouTube ya kwangu EzraFBI.
Alright.
Aingie pale wa subscribe, wa like, wa comment. Yeah, tusukume sukume.
Sawa sawa.
Fresh sana na asante sana kwa time yako.
Yeah.
Kuna watu nilikuwa naongea nao na wakasema wasanii wakianza kwenye gospel inafika time fulani hivi wanakuwa wana disappoint. Sijui kwako Ezra, hii kwako utakuwa unajitetea kivipi kwa mashabiki wa kwako?
Mi nasema mi nimeshikilia Injili na naendelea nayo hivyo hivyo mpaka mwisho.
Okay. Kwa hivyo sasa Ezra ni mtu tofauti, inabidi watu wamuelewe hivyo.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Sasa asante kwa time yako.
Shukran.
Mashabiki lazima wajue kuna Ezra ambaye anafanya vizuri sana kwenye game sasa hivi.
Shukran.